Hatutafanya ajizi ya kutokushughulika na wavunjifu wa amani na wachochezi wa vurugu.
Amani haivunjwi na mtu anayedai haki. Amani haivunjwi na mtu anayedai amani. Viongozi wa kisiasa ndio mnaovuruga amani ya nchi. Mheshimiwa Rais, unachangia kuivuruga amani ya nchi kwa sababu watu wanavyopotea, na wewe au jeshi unaloliongoza, wewe ni amiri jeshi mkuu, askari polisi unaowaongoza, mara PC, IGP, hakuna hatua anayochukua. Nyie ndio mnaovuruga amani ya nchi.
Alkadhalika niwaombe katika madhehebu na makundi yenu mbalimbali muweze kuwadhibiti wale wachache miongoni mwenu walio na mwelekeo wa kuhubiri na kupandikiza chuki kwa wananchi dhidi ya serikali yao.
Hakuna kiongozi wa dini anayekuchukia. Narudia tena, Mheshimiwa Rais, hakuna kiongozi wa dini anayekuchukia. Na mtu kusema madhaifu ya yale unayofanya au kutetea haki au kutafuta kupiga kelele kwa ajili ya watu walioonewa kwa namna mbalimbali wapate haki yao, sio kukuchukia, sio kukuchukia. Ni mpumbavu tu anaweza kukuchukia wewe, lakini kimsingi wote tunakupenda. Tunachochukia ni kile kinachofanyika na wasaidizi wako ambacho wewe unakiona na uchukue hatua yote. Mwisho yote tunachokuwa tunaona kama wasaidizi wako wanafanya vitu kama hivyo na wewe uchukue hatua yote, ndio tunaanza kulalamika sasa kwamba hapana, hao waliotekwa waonekane, kwa sababu mimi nakuhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba hata ungekuwa ni wewe, ni raia wa kawaida, ndugu yako ametekwa, lazima ungelalamika. Sasa wanadamu sote ni ndugu.
Hatutomvumilia yoyote atakayetumia haki hii kuchochea chuki na uhasama. Tumeapa kulinda haki na utu wa kila Mtanzania, hivyo hatutosita kufanya wajibu wetu bila woga.
Kweli ulivyo, mmeapa kulinda haki na utu, lakini hamlindi utu nyie. Hivi kweli Mheshimiwa Rais unataka kuniamisha nyie mnalinda utu wa watu? Kama mnalinda utu wa watu, watu wote waliotekwa wako wapi? Kama wewe Mheshimiwa Rais, kama amiri jeshi mkuu na jeshi lako mnalinda utu wa watu, watu waliotekwa wako wapi? Kwa sababu mnalinda utu, mnalinda utu na haki. Kulinda utu na haki sio kufumba vinywa vya wanaopiga kelele kuhusiana na utu na haki. Kulinda utu na haki ni kuzimisha zile kelele kwa njia ya kutatua yale ambayo wanayapigia kelele. Mmeapa kulinda haki na utu wa kila Mtanzania. Mimi nikuhakikishie, haki na utu hamvilindi kwa kuepusha viongozi sio wa dini wasiongee makosa au madhaifu yenu. Haki na utu mlitakiwa mvilinde kwa kuwazuia wanaovunja haki na utu, ambao watu ambao ni mstari wa kwanza kuvunja haki na utu ni nyie viongozi, ni jeshi lenu. Sasa tukiongea hivi ndio mnasema yaani hapo ndio mnavuruga amani ya nchi. Hatuvurugi, kwa sababu mtu, nimeshakwambia, mtu ndugu yake ametekwa. Hapo kuna haki tena hapo? Kuna haki hapo? Kuna amani? Ndugu yako ametekwa, ndugu yako ameuawa, kuna haki tena hapo? Sasa tukianza kufuatilia trend kwamba huyu aliyetekwa nani anawajibika, tutalikuta jeshi la polisi hapo ambalo lina wajibu wa kulinda raia na mali zao. Aliyetekwa hajulikani aliko, nani anawajibika? Jeshi la polisi tutalikuta. Sasa tukilikuta jeshi la polisi ambalo mtu aliyetekwa halishughuliki naye, ila mtu anayeongea kwamba ninyi ndio mnaovunja haki za watu, ninyi ndio mnaoharibu haki za watu, huyo linashughulika naye. Ikitokea kama mimi nimeongea kwamba ukweli
Hili ni funzo kwamba penye imani, yani spirit, wajibu, commitment, na kujali, caring, kunaleta kushirikiana au kushirikishana na kujenga umoja wa kijamii.
uliongea, umeongea, penye imani, wajibu na kujali kunaleta kushirikiana au kushirikishana na kujenga umoja katika jamii. Sasa ifuatilie sentence yako. Umesema hivi, penye imani, halafu penye wajibu na penye kujali. Swali ni, Mheshimiwa Rais, wewe unawajibika? Wajibu wako wa kulinda amani unailinda, unailindaje? Amani huwa inalindwa kwa kila mtu kupatiwa haki yake. Raia aliyekuwa na haki labda ya kutoa maoni atoe hayo maoni, lakini ukweli ni kwamba miaka hii minne unayosema, wako wengi waliotoa maoni yao, waliotoa wanayojisikia moyoni na wakajikuta wako gerezani. Ukweli ni kwamba hii miaka minne unayosema, wako wengi walioongea tu ka udhaifu fulani ukahesabu wana chuki na wakajikuta wako gerezani. Je, ni kwa sababu hiyo tunaweza tukasema kweli wewe unalinda wajibu wako? Kwa sababu wajibu, kuwajibika ni kila ulichotakiwa kufanya kulifanya. Sasa akitokea mtu tu anakukumbusha wajibu wako kwamba ulitakiwa kufanya hivi, anajikuta kwa gerezani. Je, kweli wewe unawajibika? Kwa sababu kwenye sentence yako umesema penye imani, penye wajibu na kujali. Je, kweli Mheshimiwa Rais wewe unajali? Unajali? Kama unajali, waliotekwa na kupotezwa wako wapi?
Nimekwambia Mheshimiwa Rais, wewe ungekuwa ni raia, ndugu yako kaka yako ametekwa, huwezi ukawa na amani wewe. Unakuwa na amani wakati hujui ndugu yako yuko wapi? Miezi inapita, miezi inapita, wengine hadi mwaka inawezekana unaenda mbele. Hapo unasema nina amani. Huo ni uchizi, ni wewe kabisa Mheshimiwa Rais. Huwezi ukawa na amani ndugu yako ametekwa. Utakuwa na amani ikiwa unamuona ndugu yako, ndugu yangu ni huyo hapa, alipotea amerudi, ndio unakuwa na amani. Lakini amani huwezi kuwa nayo wakati unaona kuna ndugu yako ametekwa. Tafsiri yake ni kwamba wavunjifu wa amani ni wale ambao wanashindwa kusimama kwenye wajibu wao kuhakikisha kila raia anakuwa yuko salama. Sasa kile kitendo cha mtu kutekwa, watu lazima walalamike, watu lazima wapige kelele, sio tu viongozi wa dini, mtu yoyote yule. Sasa anapopiga kelele yule mtu, inawezekana kwa sababu sasa kiongozi wa dini ni mtu sasa yuko nyuma ya watu, anaonekana kama yeye ndo anavuruga amani ya nchi. Lakini kuhakikishia Mheshimiwa Rais, hakuna kiongozi wa dini anayevuruga amani ya nchi. Ukitaka kuamini, wewe nikujulishe jambo hili moja. Hivi umewahi kuona wapi kiongozi wa dini akisema wanachochea vurugu? Umemwona wapi kiongozi wa dini akisema chukueni mapanga, chukueni majembe, chukueni visu, haya nendeni kwenye ofisi ya serikali mkachome visu wakuu wa wilaya, mkachome visu wakuu wa mikoa, mkachome visu RPC, mara PC, mkachome visu? Wapi umemsikia kiongozi wa dini akisema? Ukiona kuna kiongozi wa dini aliyewahi kusema bebeni marungu, mapanga, visu, mjitokeze mkapigane na watu wa serikali, basi ujue zile kelele wanazokuwa wanapiga sio wanavuruga amani, ndio wanaichochea amani, kwa sababu amani haiwezi kuja isipokuwa kuna vitu ambavyo vinapelekea amani itokee. Yaani kweli maneno kama haya ni hatari, na ni kwa sababu hiyo naweza mkachukua hatua ya aina yoyote ambayo inaweza ikawapendeza, lakini mimi ninachojua huu ndio ukweli wa moyo wa mwanadamu aitakiwa kuwaje. Najaribu kuiponya jeraha ya watu wa Mungu kwa juu juu tu mkisema amani amani, wala hapana amani. Kweli ni kwamba kuna anayekuchukia Mheshimiwa Rais, kuna anayekuwazia mabaya. Yaani hivyo hivyo ulivyo, ungebadilisha tu mfumo wako wa uongozi, kila wanachopigia kelele raia, kila wanacholalamika raia, ungewajibika, ungekuwa unachukua wajibu maoni yao, kwa sababu umetoa ruhusa ya watu kutoa maoni, maoni yao yale ungekuwa unayafanyia kazi. Na kuhakikisha ungekuwa miongoni mwa marais bora, hakuna ambaye angekuwa. Lakini ukiona mtu analalamika, analalamika kwa sababu kuna mambo hayako sawa.
Iwapi njia iliyo njema? Hii ndiyo njia iliyo njema, yaani usilopenda kutendewa usimtendee mwingine.
Kwanza ambalo umelalamikia ni kwamba madhabahu au watu wa dini wasidandie hoja za kisiasa, na ni kama wanalalamika sana kuonyesha watu wa dini ndio wanaovuruga aidha uongozi wako au wanaovuruga amani ya nchi kwa sababu ya yale wanayokuwa wanayafanya au wanayoongea kwenye madhabahu zao au kwa namna mbalimbali, na sababu hiyo serikali haitavumilia. Jambo la kwanza kabisa ni kujulishe Mheshimiwa Rais, la kwanza kabisa ni kwamba hakuna mtu yeyote anayekuchukia, hakuna kiongozi wa dini anayekuchukia. Narudia tena, Mheshimiwa Rais, hakuna kiongozi wa dini anayekuchukia. Na mtu kusema madhaifu ya yale unayofanya au kutetea haki au kutafuta kupiga kelele kwa ajili ya watu walioonewa kwa namna mbalimbali wapate haki yao, sio kukuchukia, sio kukuchukia. Ni mpumbavu tu anaweza kukuchukia wewe, lakini kimsingi wote tunakupenda. Tunachochukia ni kile kinachofanyika na wasaidizi wako ambacho wewe unakiona na uchukue hatua yote. Mwisho yote tunachokuwa tunaona kama wasaidizi wako wanafanya vitu kama hivyo na wewe uchukue hatua yote, ndio tunaanza kulalamika sasa kwamba hapana, hao waliotekwa waonekane, kwa sababu mimi nakuhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba hata ungekuwa ni wewe ni raia wa kawaida, ndugu yako ametekwa, lazima ungelalamika. Sasa wanadamu sote ni ndugu. Umesema tumelinda undugu, tumelinda umoja. Wanadamu sisi sote ni ndugu. Alipopotea sijui Deusdedith Soka, alipopotea Shadrack, alipouawa Mzee Kibao, sisi sote ni ndugu. Hata ingekuwa wewe ni ndugu yako ameuawa, ingekuwa wewe ni mwanao ametekwa, amepotezwa, ungepiga kelele. Kwa hiyo kupigia kelele haki, utu, ubinadamu si kukuchukia. Hakuna anayekuchukia. Na sisi kupigia kelele haki, utu na ubinadamu ni wajibu wetu tuliopewa na neno la Mungu. Kusomea maandiko hapa, najua haya vitu vingi huwa msikize kwa sababu naona nyie ndio wote wachochezi wale wale. Mithali 31 mstari wa 8.
Fumbua kinywa chako kwa ajili yake aliye bubu, watetee watu wote walioachwa peke yao. Fumbua kinywa chako kwa ajili ya mtu ambaye hata akiongea hawezi kusikika. Fumbua kinywa chako kwa ajili ya haki ya mtu ambaye inawezekana ameonewa kwa namna moja nyingine. Sasa hii ni wajibu wetu wa kibiblia ambao tukiongea haya, Mheshimiwa Rais amesema madhabahu za kidini ziendelee kuwafundisha watu wabaki kwenye anasema ziendelee kuwafundisha watu wabaki kwenye nidhamu ya dini au maadili ya dini. Sasa maadili ya dini yanataka fumbua kinywa chako kwa ajili yake aliyebubu, watetee watu wote walioachwa peke yao. Watu mbalimbali wanaokuwa wanalia, wale wanakuwa ni watu mithili ya watu walioachwa peke yao, kwa sababu wanalia na kilio chao kimsingi na kwa hakuna mtu anaweza kusikiza. Sasa kazi ya kiongozi wa dini, maandiko yanamwagiza fumbua kinywa chako kwa ajili yake aliyebubu, uwatetee watu wote walioachwa peke yao. Ni kujulisha jambo la kwanza, Rais Samia, hakuna anayekuchukia na mtu kutetea haki fulani, kutetea aliyetekwa, kutetea aliyeuawa, kutetea aliyepotezwa, si kana kwamba anakuchukia. Hapana, hakuchukii, bali anatetea yule mtu apate haki yake. Lakini pia jambo la pili, unasema mmeapa kulinda haki na utu wa kila Mtanzania. Kwa hiyo hamtasita kuchukua wajibu wenu. Kwanza niwajulishe kulinda haki ni nini. Kwenye maelezo ya mwanzo kabisa ulisema kwamba penye imani, wajibu na kujali. Umeongea penye imani, wajibu na kujali kunaleta kushirikiana au kushirikishana na kujenga umoja katika jamii. Sasa ifuatilie sentence yako. Umesema hivi, penye imani, halafu penye wajibu na penye kujali. Swali ni, Mheshimiwa Rais, wewe unawajibika? Wajibu wako wa kulinda amani unailinda, unailindaje? Amani huwa inalindwa kwa kila mtu kupatiwa haki yake. Raia aliyekuwa na haki labda ya kutoa maoni atoe hayo maoni, lakini ukweli ni kwamba miaka hii minne unayoisema, wako wengi waliotoa maoni yao, waliotoa wanayojisikia moyoni na wakajikuta wako gerezani. Ukweli ni kwamba hii miaka minne unayoisema, wako wengi walioongea tu ka udhaifu fulani ukawahesabu wana chuki na wakajikuta wako gerezani. Je, ni kwa sababu hiyo tunaweza tukasema kweli wewe unalinda wajibu wako? Kwa sababu wajibu, kuwajibika ni kila ulilotakiwa kufanya kulifanya. Sasa akitokea mtu tu anakukumbusha wajibu wako kwamba ulitakiwa kufanya hivi, anajikuta kwa gerezani. Je, kweli wewe unawajibika? Kwa sababu kwenye sentence yako umesema penye imani, penye wajibu na kujali. Je, kweli Mheshimiwa Rais wewe unajali? Unajali? Kama unajali, waliotekwa na kupotezwa wako wapi? Unasema wajibu wa kulinda amani ni wajibu wa jeshi la polisi, lakini wajibu huo pia mnauweka kwa viongozi wa dini, au umeamua kuwapa viongozi wa dini. Je, hilo jeshi la polisi linalinda amani wapi? Watu wanatekwa, watu wanauawa, kina Mzee Ali Kibao, watu wanapotea. Hawa wanaopotea, hiyo amani inalindwa wapi? Au ni wajibu wa jeshi? Haya, fanya jeshi la polisi nalinda askari na mali, nalinda raia na mali zao. Jeshi la wananchi linalinda amani ya nchi. Je, hilo jeshi linalinda amani wapi? Hawa wanaopotea na kupotea, hivi kweli mtu anaweza akawa na amani wakati baba yake amepotea, ndugu yake amepotea? Anaweza akawa na amani? Tunakuwaje na amani wakati kuna vitu ambavyo havileti amani na vinafumbiwa macho na serikali? Tunakuwaje na amani wakati kuna vivunja amani, kuna matukio ya kuvunja amani, kuna utekaji ambao unafanywa hata kama unafanywa na wasiojulikana? Jeshi la polisi liko wapi? Lina kazi gani? Kama haliwajibiki katika hayo yote, tunasemaje kwamba tuna amani? Tunasemaje jeshi linalinda amani? Linalinda amani ipi? Linayemlindia amani nani? Linalinda amani ya viongozi au linalinda amani ya nani? Hiyo amani iko wapi? Kwa sababu kama mimi ndugu yangu ametekwa, siwezi nikaendelea kujidefine kwamba mimi nafanyaje, nina amani. Siwezi nikawa na amani. Siwezi kuwa na amani wakati ndugu yangu ametekwa na sijui aliko. Maandiko katika Yeremia hapa 6:14 anasema, wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juu juu tu, wakisema amani amani, wala hapana amani. Hapana amani. Amani amani. Nchi yetu inasifika kuwa na amani. Hapana, mtu aweza akawa na amani wakati ndugu yake ametekwa.
Mtu aweze akawa na amani ndugu yake ameuawa, na hakuna hatua yote ya wazi inayochukuliwa kuonyesha there is the seriousness kuhusiana na vitu kama hivyo. Sasa umesema penye imani, penye wajibu na kujali panaleta kushirikiana na kujenga jamii, lakini wewe Mheshimiwa Rais hauwajibiki. Wewe Mheshimiwa Rais hautujali sisi kama raia. Ndio maana tunapolalamika utekaji, tunapolalamika mauaji ya watu kama kina Mzee Ali Kibao, unatuchukulia sisi ni watu tunaovunja amani, wakati sisi ndio tunatengeneza amani, kwa sababu umesema mwenyewe ili kuwe na amani kunatakiwa kuwe na imani ya watu, kuna wajibu, kuna kujali. Sasa umesema tuendelee na uchamungu, tulinde ibada, tujizuie na vitendo vinavyomchukiza Mungu, tuendelee na umoja na mshikamano. Sasa umoja na mshikamano huu ili uendelee, haya mambo ya juu uliyoyataja lazima yazingatiwe: imani, wajibu na kujali. Tukuone unawajibika mahali ambapo mtu amepotea, tukuone unaliwajibisha jeshi la polisi. Walikuwa kwa kina Magufuli, mtu amepotea, kamanda wa polisi RPC, bwana huyu mtu yuko wapi? Hajui, anavuliwa cheo. Why? Kwa sababu unavyoona mtu amepotea, kamanda wa polisi wa mkoa hana taarifa zozote, hajui, hajawajibika kwenye wajibu wake, hajawajibisha walio chini yake. Huyo kama mteule wa rais anatakiwa avuliwe cheo. Wajibu kama huo hatujakuona rais ukiufanya. Lakini kujali, hatujakuona ukijali hali za watu mbalimbali ambao ndugu zao wametekwa kwa namna mbalimbali. Hatujakuona ukijali kwamba unachukua hatua gani. Sasa mimi nikujulishe kwamba kwanza hakuna anayekuchukia, lakini pili, mmeapa kulinda haki na utu wa kila Mtanzania. Mimi nikuhakikishie, haki na utu hamvilindi kwa kuepusha viongozi sio wa dini wasiongee makosa au madhaifu yenu. Haki na utu mlitakiwa mvilinde kwa kuwazuia wanaovunja haki na utu, ambao watu ambao ni mstari wa kwanza kuvunja haki na utu ni nyie viongozi, ni jeshi lenu. Sasa tukiongea hivi ndio mnasema yani hapo ndio mnavuruga amani ya nchi. Hatuvurugi, kwa sababu mtu, nimeshakwambia, mtu ndugu yake ametekwa, hapo kuna haki tena? Hapo kuna haki? Hapo kuna amani? Ndugu yako ametekwa, ndugu yako ameuawa, kuna haki tena hapo? Sasa tukianza kufuatilia trend kwamba huyu aliyetekwa nani anawajibika, tutalikuta jeshi la polisi hapo ambalo lina wajibu wa kulinda raia na mali zao. Aliyetekwa hajulikani aliko, nani anawajibika? Jeshi la polisi tutalikuta. Sasa tukilikuta jeshi la polisi ambalo mtu aliyetekwa halishughuliki naye, ila mtu anayeongea kwamba ninyi ndo mnaovunja haki za watu, ninyi ndo mnaoharibu haki za watu, huyo linashughulika naye. Ikitokea kama mimi nimeongea kwamba ukweli ulivyo, mmeapa kulinda haki na utu, lakini hamlindi utu nyie. Hivi kweli Mheshimiwa Rais unataka kuniaminisha nyie mnalinda utu wa watu? Kama mnalinda utu wa watu, watu wote waliotekwa wako wapi? Kama wewe Mheshimiwa Rais, kama amiri jeshi mkuu na jeshi lako mnalinda utu wa watu, watu waliotekwa wako wapi? Kwa sababu mnalinda utu, mnalinda utu na haki. Kulinda utu na haki sio kufumba vinywa vya wanaopiga kelele kuhusiana na utu na haki. Kulinda utu na haki ni kuzimisha zile kelele kwa njia ya kutatua yale ambayo wanayapigia kelele. Kama wanapigia kelele sijui tume huru ya uchaguzi, mimi siko miongoni mwao, ila sio wanaopigia kelele sijui no reform no election, sio mimi. Lakini mimi niko miongoni mwa wanaolia kuhusiana na utekaji, wanaolia kuhusiana na mauaji, kwa sababu ukisema mnalinda utu, manake thamani ya ubinadamu wa mwanadamu ni kitu cha juu zaidi kuliko kitu kingine chochote. Lakini pia jambo la tatu tumesema hamtafumbia macho au kuto kuwashughulikia wavunjifu wa amani na wachochezi wa vurugu. Narudia tena Mheshimiwa Rais, amani haivunjwi na mtu anayedai haki. Amani haivunjwi na mtu anayedai amani, kwa sababu nimekwambia Mheshimiwa Rais, wewe ungekuwa ni raia, ndugu yako kaka yako ametekwa, huwezi ukawa na amani wewe. Unakuwa na amani wakati hujui ndugu yako yuko wapi? Miezi inapita, miezi inapita, wengine hadi mwaka inawezekana unaenda mbele, hapo unasema nina amani. Huo ni uchizi, ni wewe kabisa Mheshimiwa Rais. Huwezi ukawa na amani ndugu yako ametekwa. Utakuwa na amani ikiwa unamuona ndugu yako, ndugu yangu ni huyu hapa, alipotea amerudi, ndio unakuwa na amani. Lakini amani huwezi kuwa nayo wakati unaona kuna ndugu yako ametekwa.
Tafsiri yake ni kwamba wavunjifu wa amani ni wale ambao wanashindwa kusimama kwenye wajibu wao kuhakikisha kila raia anakuwa yuko salama. Sasa kile kitendo cha mtu kutekwa, watu lazima walalamike, watu lazima wapige kelele, sio tu viongozi wa dini, mtu yoyote yule. Sasa anapopiga kelele yule mtu, inawezekana kwa sababu sasa kiongozi wa dini ni mtu sasa yuko nyuma ya watu, anaonekana kama yeye ndo anavuruga amani ya nchi. Lakini kuhakikishia Mheshimiwa Rais, hakuna kiongozi wa dini anayevuruga amani ya nchi. Ukitaka kuamini, wewe nikujulishe jambo hili moja. Hivi umewahi kuona wapi kiongozi wa dini akisema wanachochea vurugu? Umemwona wapi kiongozi wa dini akisema chukueni mapanga, chukueni majembe, chukueni visu, haya nendeni kwenye ofisi ya serikali mkachome visu wakuu wa wilaya, mkachome visu wakuu wa mikoa, mkachome visu RPC, RPC, mkachome visu? Wapi umemsikia kiongozi wa dini akisema? Ukiona kuna kiongozi wa dini aliyewahi kusema bebeni marungu, mapanga, visu, mjitokeze mkapigane na watu wa serikali, basi ujue zile kelele wanazokuwa wanapiga sio anavuruga amani, ndo anaichochea amani, kwa sababu amani haiwezi kuja isipokuwa kuna vitu ambavyo vinapelekea amani itokee. Ni vipi hivyo? Tumuone kila mtu anaishi kwa amani, tumuone kila mtu anaonekana. Lakini mimi kakaangu ametekwa, mimi ndugu yangu ametekwa, mimi rafiki yangu ametekwa, mimi ndugu yangu hajulikani aliko, halafu kasema na amani. Sio kweli. Au unaosema mnawashughulikia ni kweli. Miaka yako hii minne kuna watu umeona amefungwa, akina Mbarikiwa, kuna yule mchungaji sio aliyekuzomea naye alifungwa, alikaa gerezani. Mvunjifu wa amani sio yule anayepigia kelele haki. Mvunjifu wa amani ni yule ambaye hajasimama kwenye wajibu wake. Na narejea kwenye sentensi yako, umesema penye imani, alafu penye wajibu na penye kujali. Sasa maeneo hayo mawili ya mwisho, wajibu na kujali, sio maeneo ambayo kuanzia wewe Mheshimiwa Rais unayeangalia alivyouawa Mzee Kibao, ulitoa agizo iletwe ripoti ya kuuawa kwa Mzee Kibao, lakini baada ya muda ukasema kifo ni kifo tu. Sasa wewe ndio umesema kwamba unataka ripoti ya kuuawa kwa Mzee Kibao. Baada ya muda wewe mwenyewe unageuka unasema kifo ni kifo tu. Mtu wa Mungu, kwa hali kama hiyo unakuwa unaonyesha kwamba wewe haujali hao watu. Hapo hakuna kujali, hapo hakuna tena wajibu unaowajibika. Sasa umeongea mambo mengi, lakini unasema viongozi wa dini wasidandie ajenda, au vishawishi vya kisiasa, lakini hiyo nitakuja kuichambua wakati mwingine. Sasa hivi kwanza nikwambie amani ya nchi, viongozi wa kisiasa ndio mnaovuruga amani ya nchi. Mheshimiwa Rais, unachangia kuivuruga amani ya nchi kwa sababu watu wanavyopotea, na wewe au jeshi unaloliongoza, wewe ni amiri jeshi mkuu, askari polisi unaowaongoza, mara PC, IGP, hakuna hatua anayochukua. Nyie ndio mnaovuruga amani ya nchi. Najua ni kweli maneno kama haya ni hatari, na ni kwa sababu hiyo naweza mkachukua hatua ya aina yoyote ambayo inaweza ikawapendeza, lakini mimi ninachojua huu ndio ukweli wa moyo wa mwanadamu aitakiwa kuwaje. Najaribu kuiponya jeraha ya watu wa Mungu kwa juu juu tu mkisema amani amani, wala hapana amani. Kweli ni kwamba kuna anayekuchukia Mheshimiwa Rais, hakuna anayekuwazia mabaya. Yaani hivyo hivyo ulivyo, ungebadilisha tu mfumo wako wa uongozi, kila wanachopigia kelele raia, kila wanacholalamika raia, ungewajibika, ungekuwa unachukua wajibu maoni yao, kwa sababu umetoa ruhusa ya watu kutoa maoni, maoni yao yale ungekuwa unayafanyia kazi. Na kuhakikisha ungekuwa miongoni mwa marais bora, hakuna ambaye angekuwa. Lakini ukiona mtu analalamika, analalamika kwa sababu kuna mambo hayako sawa. Nitarudi na part 2. Sijajua kama nitatekwa, kupotezwa ama hata kuuawa kabla sijarudi na part 2. Lakini inawezekana baada ya muda nitarudi na part 2 kuchambua dini na viongozi wa dini unaosema rais ni wapi. Je, ni dini ya kuwa tu watumwa wa wazungu au ni dini ya kutetea kila aliyeonewa sawa na maandiko ya kwenye Biblia? Sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa Bwana mhukumu wake yu karibu na kuja. Hii ndio maana le neno Maranatha.
Iwapi njia iliyo njema? Hii ndiyo njia iliyo njema, yaani usilopenda kutendewa usimtendee mwingine.